Tanzania wenzangu, tafadhali nawaomba, kujeni mchukue Phina, mtumieni Phina nauli, maana Phina amekuja Kenya, Phina anaimba na kila mtu na mziki ni za ushebedu. Phina akaimba na Otile Brown, vocals mba. Nakumbuka nikifanya hiyo video after mimi kurequest wa Tanzania watumie Phina fare, Phina alichukua hiyo video akaenda akaipost akicheka. Phina akasema lazima imbe na Ruto. Swali yangu kwa Phina, who is laughing now? Unajua kuna vitu zingine nasemaga mtu anafikiri ni michezo. Phina, Phina, who is laughing now? Mimi ama wewe? Phina ameisha vibaya. Hakuna msanii ashaisha vibaya na aibu kama Phina. Ni sad. Hmm? Yaani Phina amekuwa tu msanii chokora. Mimi nakwambia nimeona wasanii wakiisha, lakini ya Phina ni mbaya. Ya Phina inauma. Juu niliambia Phina. Phina, hebu imagine alikuwa anajaribu kufanya vitu Nandy amefanya, because Phina kuna mtu alimdanganya ukitaka kupiga vizuri enda ushike Kenya, which is true. Haya, akakuja akafanya kolabo na Willy Paul. Willy Paul alifanya kolabo na Nandy lini? 1962. Unanipata? Hiyo ni blanda ya kwanza. Akakuja akafanya kolabo na Otile. Hiyo ngoma ya Otile, hey, hata mixing and mastering vocals za Otile zilikuwa pathetic. Hiyo sikuwa na shida nayo. Pale nilijua Phina amepotea na Phina hezi saidika. Ni vile Phina aliimba na huyu Mjaluo anaitwa nani? Prince Indah. Imagine Phina na Prince Indah inaingia na wapi? Hey, wacheni waambie, hakuna kitu inamaliza wasichana kwa industry kama wanaume. Sawa? Hakuna kitu inamaliza wasichana kwa industry kama wanaume. Kuna tu mwanaume wa ufala Phina amekaa naye hapo, ule anamswaga because Phina pia anapenda Mercedes mbaya. Eh? Yaani hebu niambie nani anaimba na Prince Indah? Mi ushinda nikiwaambia Prince Indah mmemoverate. Unanipata? Prince Indah hakuna ati talent pale. Ule anaimbanga maneno mbili tatu za Kijaluo. Alafu Prince Indah alikuja saa ile Wajaluo hawana msanii. Ule anaimba vizuri na anaimba hizo hizo ngoma za Kijaluo. Prince Indah hata huwezi mfananisha na ule dem ameimba Raila Jidwani. Anaitwanga nani huyo dem? Hawezi, huyo dem ako na talent kushinda Prince Indah. Imagine Phina alienda akaimba na Prince Indah. Sasa Phina, mimi nakuuliza uko wapi? Hmm? Umeisha yani chakara chakuru chakakeke. Who is la? Yani mimi nafurahigi sana. Nafurahigi. Hakuna kitu mufurahi nikiambia mtu ukweli na anacheka. Hiyo mufurahi because najuaga time itakuja. Time itakuja. Ndamkumbusha. Phina hata Watanzania sahii hawataki kumsikia. Ni sad. Phina hata Watanzania hawamsikii. Ngoma hata ya Phina ya mwisho hata ilijaribu kupenya hivi ni gani? Hakuna kitu mbaya kwa hii dunia. Mi huambia kila siku kuwa msanii na una direction. Phina alikuja Kenya, hata mi nilikuwa nashangaa mbona Phina vile alikuja Kenya hakuwork na female artist? Hmm? Ule mtu Phina naye angepata kolabo na hiyo time ingeweza, ilikuanga Kipara, lakini Kipara demu yake alikataa because mnakumbuka Phina hiyo time ndo alikuwa ametoa Sisi ni Wale. Hmm. Phina ako na talent, kitu ingine ako nayo ni mrefu because Phina anaga ile sex appeal ya msanii anafaa kuwa nayo. Ukitoa hapa Phina hapa nje unaweza mpita tu, unashangaa huo ni nani, lakini ukiweka nani Tanzania huwa kama superstar Zuchu, utajua hapo kuna star. Unanipata? Phina anakaanga tu kifedule fedule, akakuja akadanganywa hapa na wanaume. Yaani mimi nashangaa saa hiyo kwanza Otile mziki yake ilikuwa chini juu hata Phina, unajua hizi kolabo Phina alifanya Kenya, hizi kolabo ndo zimeharibu mziki ya Phina na zimeua mziki ya Phina. Hebu imagine unakuja kwa nchi Unafanya mziki zote tatu na zote zina flop. Phina alikuja Kenya, hata huwezi jua Phina ako Kenya. Yaani ni kama alikuja Phina, ulikuja Kenya na basi juu ulikuwa unacheka ulikuja Kenya na basi na nimeona kwa hiyo post Phina akinipost alikuwa amesema lazima aimbe na Ruto ama hiyo kolabo labda uongeleshe Mr Sanitizer kuorganizie, lakini hata ukiimba na yeye itagonga nje. Unanipata? Jua una mpangilio, na hiyo ndo kitu Mungu huambia. Sasa hivi unaweza chukua wasanii wakubwa waeke wafanye ngoma, na kama hakuna chemistry hiyo ngoma itaenda mahali. Phina aliwork na Willy Paul. Phina hana chemistry na Willy Paul. Phina hana chemistry na Otile Brown. Phina hana chemistry hata sasa, yani hata nani huyo mjaluo anaitwa nani? Prince Indah, hata siwezi sema chemistry. Phina na Prince Indah wa kwa dunia mbili tofauti. Prince Indah anaimba Kijaluo, yani Phina ni confused element na hizi vitu zote mziki ya Phina yani imeanguka juu ya mwanaume. Phina na Cartoon Comedian ni sampuli moja, wasichana wa kifedule sana. Phina na Cartoon sampuli moja. Cartoon pia, yani sijaona mtu wa ufala kama Cartoon. Mimi nakumbuka Cartoon alikuwa na katazwadi na wanaume. Mimi nakumbuka niliambia Cartoon, na mimi ni mwanaume, unaachaje kazi yako? Unanipata? Ile imekuwa ikikulisha because nakumbuka saa hiyo Cartoon akishikana na nani na huyo fala. Cartoon alikuwa anaishi Thindigua kwa apartments zingine sijui zinaitwa aje. Cartoon alikuanga na gari. Cartoon alikuwa anapata tu pesa na mjue Cartoon Comedian hajai kuwa mfani hata siku moja, ni vile aliangukia ka trend, alikuwa na favor. Juu saa hiyo Cartoon akiishi hapo alikuwa anafanya hizo vitu zote, anakunywa jaba juice, anakula jaba, anavuta bangi, lakini kazi yake inaendelea. Mimi nakwambia ule mwanaume anafaa kukuambia uache kufanya kitu na uache ni ule mwanaume umemzalia watoto watatu na mmekaa naye zaidi ya miaka 15, sawa, ama miaka 10. Huyo ndo mwanaume ako na ruhusa kwa hii dunia kukwambia babe, usiende hiyo job. Alafu ukiangalia Cartoon alidanganywa. Cartoon alikuwa anafanya content gani ati ya tabia mbaya. Unajua unaweza kuja upate huyu dem manze content zake jo hatari ni mbaya mbaya, unaona kama content za Anabenta, lakini Cartoon hakuwa na hiyo content. Sasa mimi nashangaa, huyu mwanaume anakudanganyaje? Unajua Cartoon alionaje? Ndawambia drugs ni mbaya na kukana watu wanakuambia hawakukatazi. Cartoon aliona sasa hii ni chance yake huyu chali ataniweka kwa keja, nitakuwa tu navuta matire na kula jaba na sifanyi job, kuwa tu mlezi yani, because mi nasikianga Cartoon ametoka maisha ya mateso, maisha ya kuteseka. Unatoka maisha ya kuteseka unakuja una make decisions za ufala hivi. Wewe hakuna kuteseka, uliteseka madam. Hakuna mtu yote anaweza kuwa aliteseka make decisions za ufedule kama hizo Cartoon amake kuplease mwanaume. Sasa hii nikaona huyu mwanaume amepost demu mwingine. Unajua mimi kama ni Cartoon nafanyaje? Because nimesikia watu wanaenda kwa Butita sana wakitaka president awasaidie. Na unajua Butita hajui kusieve, hii ni kitu nafaa kupelekea president na hii si kitu nafaa kupelekea president because kusema ukweli, kama kuna link ya mtu ule ukimpelekea shida yako anaweza fikisha kwa president, manze hiyo inaweza kuwa kitu poa sana, lakini si ati tunatumia hiyo link ya president kwa vitu za ufala. Tuongeeni ukweli, kama ile kitu ya Fathermoh, hiyo iko ina affect wasanii wote. Tunajua kina Fathermoh walisign contract black market, na kama si black market hatungewajua. Hiyo ni fact. Hiyo si kitu ya kupelekea president. Pelekea president vitu zinahusu watu more than 1000. Unajua kitu ina affect watu thao. Hata thao ni kidogo. Hata thao 10 ni kidogo. Ngiri source, hata ngiri kitu ina affect watu 2 million. Hizo ndo shida unafaa kupelekea president ili akisolve, unanipata? Watu wengine wasanii watafeel impact, si watu wanaenda na shida zao za ufala ufala. Na nikisema hivi utasikia Cartoon ameenda kwa Butita ampeleke kwa president, huyo mtu anini adipotiwe. Hiyo naye naweza kubali, unaona, because angalieni hii nawaambia, mi najua mziki ya Phina imeharibiwa juu ya wanaume, kusikiza wanaume na kupenda Mercedes, unaona, kukuwa tu confused. Kwani mnafikiri mziki ya Empress Aluta? Empress Aluta si mnamjua? Ule namuitaga mi amo, mi amo, mi amo, mi amo. Empress Aluta Angalieni mziki yake imeisha kwa nini? Kupenda jaba, pombe na Mercedes. Yaani mimi nasikianga stori za wasichana wanapenda Mercedes guy. Hizo story mi yani sijai understand hadi leo. Ati kuna tu msichana anapenda kuswagwa. Guy. Ai, huyo ni msichana ametumia miadarati mingi. Because mkiangalia Empress Aluta anakuanga jaba 24/7 na machingi. Yaani mziki yake imeharibiwa na mwanaume. Ukizidisha sasa Empress Aluta akaenda akajifungua. Sasa kujifungua tena body imeshape na ni mlezi. Ah, ni mbaya sana na ni sad. Eh? Lakini hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni Phina. Swali na kuuliza swali polite, swali ya kiPDG. Who is laughing now? Na ujue Phina kurudi itakuwa ngumu sana. Unaona, kuna hao wasanii tu wanakujaga na wanaenda, tunawakumbuka. Unaona, tuna wewe ulitoanga ile mziki, ile mziki ilikuwa mzuri because sahii hata nimeona Phina, sijui wako wapi. Yani ni sad sana kwa msichana mrefu hivyo Phina, vile wewe ni mrefu na una akili. Kia Mungu, mi sijui, mi najuaga kuna mdemu ukipata ule msichana ako na akili, huyo msichana ako na akili. Because wasichana wanajuanga kitu wanataka, wengi wao wale wanajisukumaga hivyo hadi amehit, amekuwa msanii, yani anajuaga ako na idea, so kumdanganya ni ngumu. Sawa, utamdanganya juu ni msichana, lakini ni ngumu. Sasa hakuna kitu mbaya, wewe ni msichana Phina, unajua pia hajakaa Tanzania sana. Wewe ni msichana uko na exposure, wewe ni msichana mrefu, wewe ni msichana uko na talent, lakini wewe ni mjinga. Hakuna kitu sad kama hiyo. Imagine, unajua wasichana warefu vile ni ngumu kuona wasichana warefu. Hata leo unaweza toka hapo nje utembee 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 hata for 5 hours haujaona msichana mrefu. Yaani wasichana warefu wanakuanga special, unaona tu mmoja mmoja. Unajua ile urefu kama ya Phina, utaona tu mmoja mmoja. Yaani sasa wewe ni mrefu Phina na una akili. Wewe mwanaume sahii naona huyo mwanaume mwingine Phina sijui amefanya naye ngoma gani gani huyo Mfransa. Huyo mwanaume tena anakaa mngesede. Kwani Phina pia unapenda wangesede? Eh? Phina anapenda wangesede. Na Watanzania niliwaambia, mnakumbuka hiyo wakati ndio hiyo video. Niliambia Watanzania, tumieni huyu dada fair. Watanzania nikawabembeleza, tumieni huyu dada fair, mziki yake inaisha. Hmm? Juu Phina tukisema ukweli amezidi watu wengi hapo Tanzania kuimba. Phina anayejua kuimba hadi kushinda. Msinitajie kale kasichana, kama kuna kasichana akajui kuimba ameforce ni huyo Chums, sijui dana anaitwa nani? Chams. Huyo aliimba na Harmonize. Harmonize hapo alilipwa. Una get? Hakuna msanii ako na akili mkubwa ati ni kama saa hii upate Alikiba anaimba na huyo Chams. Ah, haiwezi. Unajua Harmonize alikuwa anataka pesa za sigara za bangi because huyo mdema anaga talent. Phina amemshinda na mbali. Unajua Phina utamweka level ya kina Zuchu, level ya kina Yami. Phina hata ako na talent kushinda nani? Huyu dem anaitwa nani huyu? Nandy. Phina ako na talent kushinda Nandy. Hiyo niko sure. Juu hata ukisikia ngoma za Phina, pen imepigwa. Ukisikia melody za Phina ni hatari, ni unique. Na hiyo ndio ilifanya Phina stand out. Unaona? Lakini sasa Mercedes, nataka kuambia wasichana, unajua nasemanga tu hapa wavulana wavulana, nataka kuambia wasichana Mercedes pia ni unaweza pata nini, inaweza kuwa addiction Unanipata? Because Phina ako addicted na Mercedes na imeua mziki yake. Ah, ni sad sana but ni poa manze. Mimi cheki kwa siku zote nimefurahi na nimeona video nikafurahi, like nilikuwa tu nimekaa hivi Mungu hufuatilia wasanii nikakumbuka Phina, nakumbuka sisi ni wale, yani hiyo ngoma ilikuwa imepiga. Phina hata angekuja Kenya angekaa tu huko TZ, una get afanye project zingine, lakini ukifuatilia mziki ya Phina, Phina hata settle, sijui mara kesho ako wapi, mara kesho ako wapi. Yani msichana anapenda mguu na wewe si unaona ako na mguu refu. Ai, huyu msichana si utulie pali pamoja na hizo pali umeenda, unajua afadhali Mtu ako hapa, mtu ako hapa, mtu ako pale, mtu ako pale, mtu ako pale. Yaani kuna mtu ako everywhere, lakini maisha yake na mziki yake ina change. Unaona kama ukisikia Burna Boy ameenda USA, amework sijui na nani, akienda UK amework na nani. Ukisikia Diamond ameenda USA, hata kama ana work na wasanii wa kitambo, amefanya kitu. Alikiba amekuja Kenya, amefanya kitu ya maana. Phina anazunguka tu kama mchawi, hakuna kitu. Phina ako huku, ako huku. Niliwaambia Watanzania, mbona hukumtumia udada nauli mziki? Unajua Phina angesaidia sana hiyo mziki yenyu wa Tanzania, angepatia hao wasichana competition, lakini sasa hamna competition maana dada anapenda mshedesh. Yaani, unatoa wapi nguvu ya kucheka Sautiyaground? Shangaa. Sautiyaground amejihumble akakuambia mdada, wacha kufanya hizi vitu, na wewe unakuja una address unacheka Sautiyaground. Ay, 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 ay. Phina, hapo ulikosea. Sautiyaground is never wrong. International fact checker.